Niliyesimama mbele yenu naitwa David Mwashilindi, mchungaji, lakini ndiye nilikuwa diwani wa kata ya Nzovwe na ndiye nilikuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Mimi nimeondoka chama cha Chadema kwa kuguswa na shughuli kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli, hasa kazi ambazo amezifanya ndani ya jiji la Mbeya. Ingawa ilikuwa halmashauri inaongozwa na upinzani, lakini hakujali hicho, amefanya kazi kubwa, na ninyi wana Mbeya mnajua kabisa kazi kubwa alizozifanya. Hatuwezi kusimama kila wakati kupinga. Kama tulitaka maendeleo, Mheshimiwa Rais ameleta maendeleo, unapinga nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Leo hii tukisema tunaunga jitihada za Mheshimiwa Rais, wanasema wamenunuliwa. Hivi niwaulize ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi, hapa nilipo hivi na ubora gani kupita watu wote hapa mpaka Mheshimiwa Rais atafute hela za kuninunua? Hii katika akili ya kawaida haipo. Hawa wanaofikiri mambo haya, hii ni akili karibu na kichaa. Mheshimiwa Rais ana watu wengi sana ambao ni bora kuliko hawa madiwani waliokaa. Tuliohama chama cha Chadema na kuja CCM, wapo watu bora kabisa ambao Mheshimiwa Rais anaweza kuwatumia. Hawa pamoja na mimi atununue kwa sababu hiyo. Sisi tumeondoka, tuna hoja. Haiwezekani ukasema unaye mbunge ambaye hajui miradi ya halmashauri, miradi iliyoko ndani ya jiji lake, hajui mradi hata mmoja, hata kuona kwa macho hajaona. Ni mambo ya ajabu kabisa. Leo hii tunajenga barabara, tulikuwa tunajenga barabara kule tu ya lami, ni jirani kabisa na nyumbani kwake, hajawahi kukanyaga kwenda kuona ile barabara. Najua watakuja kwenye majukwaa wasema maneno mengi sana. Muulizeni mbunge wa jimbo hili, nimesikia anasema anagombea, nafikiri hakuna washauri wanaomshauri vizuri, kwa sababu najua kila kitu. Asubuhi asubuhi unaweza ukaiona siku njema kwamba leo ni siku njema, asubuhi kabisa unajua. Sasa kumekucha Dodoma, jogoo limewika. Ndugu zangu, Mbeya mjini kumekucha, Mbeya mjini kijani itashamiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuahidi kwa nguvu zetu na kwa akili zetu tutafanya kazi kufa na kupona kuhakikisha kwamba hata kata zile ambazo zimebaki uchaguzi wa Oktoba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaona tunafaa kututumia, tutumie mbinu tunazijua, tuliishi nao, tumekula nao, tunajua kila kitu walicho nacho.
Eli Mwampiki ni diwani wa kata ya Mwakibete. Nimekuwa Chadema mwaka wa 20 leo. Nimetumikia Chadema kwenye nafasi mbalimbali, kuanzia ngazi ya taifa, kanda, mkoa na udiwani. Sina maneno mengi. La kwanza ni waombe radhi wana CCM wenzangu leo. Kuna mahali niliwaumiza nikikitafutia chama changu ushindi, mnisamehe. Kuna mahali niliwanenea ndivyo sivyo nikihakikisha chama changu kinapata ushindi, mnisamehe. Cha zamani. Ninajua wengi mna maumivu na mimi. Najua, nafahamu nilikuwa nafanya nini nyie mshindwe, chama changu kishinde cha zamani. La pili, naomba mnipokee wana CCM wenzangu. Nimetanguliza kuomba msamaha ili msiwe na mashaka Na mimi Mwampiki ni yule yule, ila kwa sasa hayuko Chadema, yuko CCM. Nieleze sababu kwa kifupi, kiongozi wangu amesema mimi nina sababu tatu kwa nini nimejiunga na Chama cha Mapinduzi leo. Ya kwanza, wamesema sana wenzangu, lakini si bado nikagusia, ni kazi anazofanya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Upande wa pili tumejazwa unafiki wa kupinga hata chema. Sasa niwaambie jambo moja, kuna uvumi unazungumzwa sasa hivi, tunatukanwa sana, tumenunuliwa, sisi ni wasaliti. Lakini niwaambie na wenzangu ambao mtakuwa na hofu, hata wakati tukija Chadema, vyama tulivyotoka tuliitwa majina haya, lakini tulipofika Chadema, kinachowauma wamepoteza watu muhimu wenye uelewa. Na kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mungu Sugu na bahati alianzisha hoteli. Asingeanzisha, angeingia kwenye historia ya wabunge waliokuwa wa Chadema ambao mpaka leo hatujui wanafanya kazi gani, akiwemo Salvatore Machemli aliyekuwa mbunge wa Ukerewe. Jimbo la Mbeya ataliona kwenye TV. Asante sana.
Tumekuja tukiwa tuko kamili, na nyinyi mnajua sisi ndio watoto wa mjini, tunaenda kusababisha noma ya kufa mtu, mzuka wa kutosha, kwa sababu chama chetu ili tuweze kwenda vizuri lazima tutengeneze mizuka. Tusipokuwa tuna mizuka hatuendi, au sio? Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana, na kwa kweli tumeamua. Lugha huko zinazungumzwa nyingi, wanachama wenzetu, kwamba sisi tumenunuliwa na nini. Lugha ni nyingi, lakini kwa wanaojua siasa wanajua kwamba siasa ni ushawishi. Sisi tumeshawishiwa. Kushawishiwa sio kununuliwa. Lakini pia tujiulize, mwenyekiti, kama chama kinatengeneza, kwa sababu wanaosema tumenunuliwa ni hao Chadema, kama chama kinatengeneza viongozi wanaonunuliwa, chama hicho kinafaa kupewa nchi? Maana yake kikipewa nchi kitauza. Hadi tunahama chama hiki tunajikabidhi kwa katibu mkuu Dodoma, na kwa kweli tupa heshima kubwa sana. Kwa watu wasioijua CCM wanafikiri chama cha kihuni. Chama hiki kwanza kinaongoza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Anajifanya akiwa na gari anashuka zake mafiati pale Mwampiki, hapo anaanza kutembea kwa mguu, anapita pita, anapima washikaji wanasemaje. Ndio imetoka hiyo, ndio imetoka. Ndugu zangu, sisi tuko serious kuliko mnavyofikiria. Mmetupa halmashauri hii, tumeshaiongoza miaka 4 na kidogo, imebakia miezi mitatu minne, tukaona ni afadhali sasa kwa ajili tu ya ustawi wa jiji letu tuungane na wenzetu ambao tunaona wako serious.
Jina naitwa Henry Harrison Mwagambaku, diwani wa kata ya Forest, lakini nilikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Mbeya mjini. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa natunza mikoba na mabomu ya maangamizi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa wanasema ukiteka ghala la silaha umekwisha kushinda vita. Katibu, niseme safu ya hawa madiwani kwa 60% ndio walikuwa wanakiongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ninawajua mmoja mmoja, lakini mimi ndio nilikuwa nafanya shughuli za kila siku za chama, mikakati yote ya kuhakikisha tunabakia Mbeya mjini. Kama tungekuwa upande wa pili, ilikuwa inapita mezani kwangu.
Nilikuwa, wazungu wanasema chief strategist kwenye chama. Kwa hiyo naamini kwa timu ile pale unaiona, niseme Wakristo ukisema imekwisha wanaelewa, lakini wengi wangetamani kujua ni sababu zipi zimefanya tufikie haya tuliyoamua kuyafanya. Kiukweli yamezungumzwa na waheshimiwa madiwani wengi waliopata nafasi ya kuzungumza hapa mbele. Kwa ajili ya time management niseme tumekuja kuongeza nguvu. Tupo tayari. Mabosi wangu wa chama, mimi sasa ni mwanachama wa kawaida, mtutumie pale mtakapoona tunafaa kufanya kazi. Nguvu tunazo, tuna utashi wa kutosha na tuna utayari wa kutosha. Tumekuja huku kuhakikisha 2020 Mbeya mjini inakuwa ya kijani.
Mbeya sio ngome ya Chadema, kwa sababu walibaki wanazungumza kwamba imebaki jiji la Mbeya ndio ngome ya Chadema. Sasa leo tunawadhihirishia kwamba jiji la Mbeya sio ngome ya Chadema. Mzee Magufuli, kipenzi cha watu, anayefanya kazi usiku na mchana, kazi zake zimeendelea kuwa kioo kote nchi nzima. Na leo kila diwani aliyesimama hapa, aliyekuwa upande wa pili na leo ni wana CCM, wanasema kazi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli zimetushawishi kuja CCM. CCM oye! Lazima tumpongeze Mzee Magufuli na rais wetu na mwenyekiti namba moja kwa kazi ambazo ameendelea kuzifanya ndani ya chama. Sio kazi rahisi meya kuachia nafasi yake, naibu meya kuachia nafasi yake, katibu wa Chadema wa wilaya ameachia nafasi yake, amekuja kujiunga na CCM. Diwani anaacha mshahara wake anakuja kujiunga na CCM. Sio kazi rahisi, lakini kwa mapenzi yao na kwa kuona kazi zinazofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi wakasema hapana, tumeguswa, tumejitafakari na sasa tunarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kazi hizi zinaendelea kufanyika maeneo mengi, na kwenye jiji letu la Mbeya Mzee Magufuli amefanya kazi nyingi sana sana. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi kama mwenyekiti wa wilaya niungane na wenzangu kuwakaribisha sana sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Inawezekana kata za Chadema walichukua kata 26, CCM ikabaki na kata 10. Kati ya mitaa 181 CCM ikapata mitaa 108, alafu kwenye uchaguzi mkuu CCM ikaangushwa ikachukua kata chache, Chadema ikachukua nyingi. Tukaulizana huko ndani, wana CCM kuna nini? Wale waliopiga kura kwenye serikali za mtaa si walitakiwa wapige kwenye uchaguzi mkuu? Au tumegeukana sisi kwa sisi tumewapigia Chadema? Jibu likaja ndio. Wana CCM tuligeukana tukaenda kuwapigia Chadema. Ni kwa sababu gani tuligeukana? Ni kwa sababu hatukuweka mtu sahihi anayekubalika na watu nje, tukaweka mtu anayekubalika na wana CCM wachache. Niwahakikishie safari hii, nawaambiaga kila siku, tutakwenda kwa mtindo na staili ya tofauti sana. Lazima tuweke mtu ambaye kwanza anakubalika na watu, lakini mtu anayekubalika na wana CCM. Hii ndio italeta ushindi wa CCM ndani ya jiji la Mbeya. Hatutafanya makosa hata kidogo katika hilo, kwa sababu ukiweka mtu ambaye hakubaliki na wana CCM, wananchi matarajio yao huko nje wanasema sisi tulijua. Sasa uko huyu ndio maana wanagairi, wanaenda upande wa pili. CCM oye! Ndugu zangu, niwahakikishie kwamba hata nyie huko kwenye udiwani Lazima uweke mtu anayekubalika na watu, sio anayekubalika na mwenyekiti anayeongoza kikao cha kamati ya siasa, sio anayekubalika na mwenyekiti wa wilaya ambaye ndio anaongoza kikao cha kamati ya siasa, kwa sababu wana CCM sio peke yetu tutakaopiga kura. Wapo watu nje ambao wanajua kabisa Chama cha Mapinduzi kwa nguvu yake, wanaamini kwamba kikisimamisha mtu kimesimamisha mtu bora. Lakini na sisi wana CCM lazima tuwe na umakini wa kusimamisha mtu anayekubalika pia. CCM oye! CCM oye! Katika hilo hatutakosea hata kidogo. Niwapongeze tu ndugu zangu, na nyie mmesoma alama za nyakati kwamba tunakokwenda hiki chama nguvu yake ni kubwa. Mzee Magufuli amefanya kazi kubwa sana ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Chama kimekuwa cha wanachama, sio cha mtu. Kuna watu wachache walikishikilia chama kule juu, chama kikaanza kugawanyika, lakini sasa hivi chama kimerudi kwa wanachama, na hii ndio ambayo inatupa nguvu sisi kokote tunakokwenda. CCM oye! Nyie mnakumbuka kuna kipindi ukipita na nguo ya CCM pale ulikuwa unazomewa Mwanjelwa, Kabwe, lakini sasa